Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linawashikilia watu watatu ambao wamejihusisha na tuhuma mbalimbali, akiwemo wa kwanza ni Furaha Issa, huyu ana umri wa miaka 32, mkazi wa Iwambi. Wa pili ni Goodluck Luben Mwakajisi au Kudu, huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Iwambi, na watatu ni Azimio Gerlad, miaka 31, huyu pia ni mwalimu wa shule ya msingi Mwanselela, mkazi wa ZZK katika mji mdogo wa Mbalizi. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, uporaji, uvunjaji wa nyumba pamoja na wizi. Watuhumiwa walikamatwa Januari 25 mwaka huu 2024 katika msako uliofanyika katika maeneo mbalimbali katika mji mdogo wa Mbalizi, na baada ya huo msako watuhumiwa walikutwa wakiwa na mali mbalimbali za wizi ambazo ni television mbili, radio mbili ambazo ni aina ya sabufa, radio ndogo nne na spika zake, deki nne, laptop mbili, chaja za laptop 8, simu za mkononi 16, remote 11 za TV na redio, bidhaa mbalimbali za dukani, mashine moja ya kupimia shinikizo la damu, mashine moja ya kupimia damu na vyombo vya kupikia. Aidha, watuhumiwa walikutwa na vifaa mbalimbali vya kuvunjia nyumba na maduka ikiwemo visu vinne, mapanga matatu, na pia baadhi ya mali zimeweza kutambuliwa na wahanga wa matukio haya ambayo yalikuwa yamefanywa na hawa watuhumiwa. Kwa hiyo Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa wananchi ambao wamepata kadhia hii ya kuibiwa waweze kufika katika kituo cha polisi cha Mbalizi kwa ajili ya kutambua mali zao ambazo zilikuwa zimeibiwa katika matukio mbalimbali ambayo yamefanywa na hawa watuhumiwa. Sambamba na hilo, Jeshi la Polisi pia mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja ambaye ni anaitwa Nazareti Mangwale, miaka 36, mkazi wa Mwanselela. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kukutwa na madawa ya kulevya aina ya bangi gramu 15. Kwa hiyo kwa ujumla watuhumiwa wote ambao tumewataja, wale wa wizi na unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na uvunjaji, pamoja na huyu mtuhumiwa aliyekutwa na madawa ya kulevya, wote wanategemewa kufikishwa katika mahakama baada ya upelelezi kukamilika.